Ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC, leo hii tuko ndani ya viunga vya shule ya msingi Kabukunje. Na lengo hasa lililotuleta hapa ni kuja kumtembelea mwalimu wa kitengo cha elimu maalum, na tutazungumza naye mawili matatu, lakini tutakwenda moja kwa moja darasani, tutaweza kuona namna anavyoweza kufanya kazi, lakini namna anavyoweza kuwapa maarifa mbalimbali wanafunzi wa elimu maalum. Karibuni sana, ambatana nami sambamba, twende darasani tukajionee.
Naitwa Mwalimu Minaeli Mruma Kituma wa shule ya msingi Kabukunje, mwalimu wa elimu maalumu. Ninawasihi wazazi wenzangu, ukiwa na mtoto ana changamoto yoyote, usimweke mtoto nyumbani na msiwafiche watoto. Wapo wazazi wanafichwa, watoto wanafichwa, yaani mtu akishaona mtoto ana shida anamficha. Jamani, watoto tusiwafiche, tuwasajili katika vitengo kama hivi, serikali inakuwa inawatambua na wanapata haki yao. Katika kitengo hichi watoto wanakunywa chai asubuhi kila siku na vitafunio, na mchana wanapata chakula cha mchana, na hiyo ni huduma tulioipata kutoka serikalini. Asanteni, karibuni twende darasani tuweze kuwaona watoto. Ni darasa la elimu maalum shule ya msingi Kabukunje. Wanafunzi ndio hawa wanajifunza, wanapata stadi mbalimbali. Na wasihi wazazi wenye watoto wenye shida mbalimbali wasiweke watoto nyumbani, kwani watoto hawa wanafundishika, na walivyokuwa nyumbani walikuwa wamekaa tu wamezubaa, lakini baada ya kuja shule kila mtoto amechangamka, anafanya mambo makubwa na wanaweza. Hakuna kitu ambacho hawa watoto hawawezi kufanya. Kwa hiyo tunahitaji ili kuweza kuchochea ndoto zao, tuwasaidie watoto waje shule na wasome, kwani vitengo vipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana shule ya msingi Kabukunje. Pigeni makofi ya rafa. Safi.
TRC Mzundu TV hakika
ni kisima cha maarifa.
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 Nikiripoti kutoka viunga hivi vya shule ya msingi Kabukunje iliyoko kata ya Kabukunje, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV and NDC.